Gilly Bonny Online TV.
Majina anaitwa Mrakibu Hamisi Shaban Dawa, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita. Leo tarehe 5 mwezi wa 11 2024, mkoa wetu ulipata mvua mchana majira ya kuanzia saa 6, lakini kufika saa 7 kasoro tukapata simu kutoka mtaani kupitia Station Sergeant Martin Paulo kwamba kuna baadhi ya maeneo yamezingirwa na maji. Eneo moja wapo ilikuwa mtaa wa Mbugani. Kuna watoto pale tumewaokoa watano ambao walikuwa wamezingirwa na maji. Lakini pia ukawa na eneo lingine mtaa wa stendi karibia na hoteli ya Afsa pale. Pale maji yamejaa pamoja akamzingira na mama mmoja kwenye nyumba na tukatoa pale watu watatu. Alafu kuna eneo lingine la soko la Mbagala. Pale kulikuwa na watoto wanne ambao wametolewa. Kulikuwa na mtaa mwingine uwanja wa Nyankumbu. Nako pale kuna watu walizingirwa na maji walikuwa watatu. Alafu kulikuwa na Glaf Hoteli maeneo hayo nako maji yalizingira pale. Mwisho kulikuwa na mtaa wa hapa karibia na nyumbani kwa jimboni pale, maeneo ya jimboni kwa ndani hapa kulikuwa na nyumba moja iko karibia na mto, na hiyo nyumba imeanguka kuta zake mbili na uzio wa nyuma umeanguka. Bahati nzuri kulikuwa hakuna mtu ndani. Wito kwa wananchi kwa sasa, kwa sababu tuko kipindi cha mvua na ndio kimeanza, na maeneo yetu mengi ya Geita yako kwenye maeneo ya tunasema majaruba. Kwa hiyo tunawashauri wananchi maeneo ya bondeni watoke wahamie maeneo ya milimani, kwa sababu mvua tuendelee kufuatilia hali ya hewa. Lakini pia kuna watu wana vyombo vya majini vya usafiri na usafirishaji kwa ajili ya ziwa Victoria, nao wachukue tahadhari kwa kipindi hiki, wavae yale majaketi ya kujikinga pamoja na kufuatilia taarifa za hali ya hewa, maana kuna kuwa na upepo mara nyingine mkali. Leo tumeona baadhi ya miti pia nayo imekatika, kwa hiyo nadhani upepo nao upo. Kwa hiyo maeneo tuchukue tahadhari. Mpaka sasa hivi kwa maeneo ya idadi tulioipata, kwa sababu hapa Mbagala kuna wanne, stendi kuu kuna watatu, maeneo ya mtaa wa Nyamkumbu kuna watatu na maeneo ya Glaf Hotel kuna mtu. Kwa hiyo kwa idadi yake mpaka sasa hivi tuna majina ya watu karibia 10, lakini taarifa tunaendelea kufuatilia kwa sababu kuna wengine wamepelekwa hospitali, wengine watoto walikunywa maji. Actually taarifa nyingine tutatoa baadaye kutokana na taarifa kamili na majina yao na afya yao inavyoendelea.
Bana, kwa majina naitwa Mashaka Lucas Msumeno. Hapa mvua imeanza kunyesha ndani ya saa 1:30. Maji mengi yalikuwa yanatoka kule mlimani kule yanaporomoka. Ilikuwa ya maji hivi. Kwa leo imezidi. Leo imezidi, sio kama kawaida. Ni hapa na pale daraja la Mbugani pale. Mbugani. Hapa ni stendi ya Shirabela.
Matias Emmanuel. Sawa. Kwa kweli siku ya leo ni changamoto. Mvua imenyesha kama kwenye saa 1:30, lakini changamoto kwa kweli jinsi mnavyo hata jinsi mnavyoona nyewe wenyewe. Kwa hali hapa kweli imeshatatanisha. Kwa sababu hata magari sasa hivi mnayaona magari madogo yote yamepaki nje kwa sababu ya maji yameshazidi. Sasa kwa kweli serikali kwa tunaiomba labda kwa sababu labda mitaro ndio inabidi waje watengeneze mitaro. Maana usumbufu hapa ni mitaro, mitaro ingekuwepo mikubwa ya kuongoza maji hata usumbufu usingekuwepo. Sasa serikali inatakiwa ituangalie kwa kweli hapo. Maana sisi ndio wafanyikazi wa humu tunahangaika sasa hivi tunafuatilia barabara. Alafu hivi watu wanakuja hata ambaye ana mtoto kuvuka, hata kama gari imemkuta kule ambaye alikuwa amesubiria kwamba ndugu yake aje ampokea, hawavuki. Yaani watoto hadi tunawasaidia sisi kuvusha. Maji kwa kweli, maji kujaa hivi mengi yanatoka mlimani hivi. Sababu maji mengi yanatokea hiyo sehemu ya mlima. Ila pamoja tu na vile na mvua imenyesha kubwa. Sio mvua ndogo.
Kwa Marcel Sanslaus, mjasiriamali hapa stendi na kiduka hapo kiofisi hapo stendi, lakini changamoto hii mtaro iliyojenga haikuwa rafiki kwa sababu wameiziba, wameweka vinani vidogo vya kusababisha maji yatoke. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto miaka yote tuko hapa, lakini maji yakuwa yanatoka kwa haraka. Mvua ikinyesha maji yanapita. Sasa hivi ameziba, mitaro zimeziba, ndio maji yamekuja yameziba. Kwa hiyo tumepata hasara kweli, na kweli tunahangaika na hasara, tujui kama tutaizibaje. Umeona, kwa mfano mimi na ofisi yangu hapo nauza tumatairi pale spare za magari yote yamelowana yote. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo, shida mitaro waliojenga hiyo wameifunika, hawakuweka maji ya kupata namna ya kutoka kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.